Pili, viongozi wa dini, mila na jamii kuhamasisha uwajibikaji wa jamii, kukemea fikra na mienendo ya wanajamii iliyo kinyume na maadili. Na hapa naomba niseme kidogo, kwa sababu bahati nzuri taifa hili pia linaponzwa na uoga. Yaani tuna viongozi waoga kiasi kwamba sio tu waoga nafikiri na ndoto ya kutaka kupendwa pendwa. Unajua tumeingia kwenye kaugonjwa kwa kutaka kupendwa pendwa. Siku moja kwa namwambia rafiki yangu mmoja, anambia unajua shida, nikamwambia rafiki yangu, unajua shida nyinyi mnaotaka urais, muda mwingi mnataka kupendwa pendwa. Yaani hata pale ambapo kuna mambo ya msingi mnatakiwa kusimama kukemea, mnahisi kama mtaharibu kula. Yaani unataka mwizi akupende, mla rushwa akupende, yaani kibaka naye asikuseme vibaya. Sasa hii kasumba imeenda mbali zaidi. Sasa hivi humuoni kiongozi wa dini anayesimama hadharani kupambana na kukemea ushoga katika taifa letu. Yaani vitendo vya ushoga sio kwamba vimekwisha, vipo. Lakini don't see a commitment leader anayesimama kusema kwamba no, no, enough it is enough, tuokoe kizazi chetu hiki. Ila utawakuta wako kwenye mapambano ya kisiasa. Hasa najiuliza jamani, sasa kila mtu akitaka kuwa kiongozi kwa taifa linalozidi kumomonyoka maadili kama utakuja kuongoza, yani unaona raha kuja kuongoza mashoga. Yani unapambana usikemee rushwa, unataka kuona raha kuja kuongoza wala rushwa. Yaani watu wanapotea watoto wao kwa madawa ya kulevya, hukemei, unaona raha. Yaani husikii, mimi natafuta hapa. Yaani kuiona ile strong message kama ambavyo tunaziona za kisiasa zinazogonga na kuwafanya watu waseme hey, biashara ya madawa kulevya sio biashara sahihi. Sasa viongozi wa dini na viongozi wa kimila wasipotumia sauti yao, kimsingi viongozi wa dini ndio mashineri pekee inayoweza kubadilisha tabia ya mtu. Sasa mimi naomba niwaombe viongozi wa dini, hawa wanasiasa wa ngazi za huku juu, acha nini nao, tuhangaike kutengeneza watoto wetu huku chini. Yaani tusihangaike na matawi, kwa sababu hawa mnaowalaumu kila siku ni waumini wenu. Ni waumini wenu, wana dini zote, Wakristo na Waislamu. Mnapiga kelele juu ya rushwa, hawa wala rushwa ni waumini wenu. Yaani wauza madawa ya kulevya hawa ndio watoa sadaka, ni waumini wenu.